Kaa ukijua sasa sisi wanamlima tumesha kutoa kwa hesabu. Kama umeanza kuvuruga kijana wetu Gachagua, unaanza kumnyima mpaka ndege. Kila function mnamkataza asijaribu akasafiri na ndege. Tunakuambia Ruto, tunakupenda kama rais, lakini mahali umekanyaga umekanyaga pabaya. Rigathi Gachagua apatiwe heshima yake. Rigathi Gachagua alichaguliwa kama viongozi wengine na ana heshima. Yeye ni baba ya mtu, yeye ni babu ya wajukuu, na yeye ana sauti ya Wakenya. Mimi nasema hivi, kama Ruto unaona ati umeangalia Western, my dear president, umepoteza hiyo. Sioni kama utaona, maana sisi watu wa mlima tunakuwa kitu kimoja. Tukisema right ni right, tukisema left ni left. Na sisi saa hii tumeangalia Rigathi Gachagua, maana yeye ndio kiongozi ambaye tumeona anafaa, na yeye ndio kiongozi tunasema lazima aheshimiwe. Mimi nataka nishauri wanamlima. Kwanza, mmoja anajiita Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah, tafadhali heshimu Rigathi Gachagua. Ndindi Nyoro, heshimu Rigathi Gachagua. Moses Kuria, heshimu Rigathi Gachagua. Huyo mkubali mkatae, yeye ndiye kiongozi ambaye tumeshaona na anatupeleka mahali kama wanamlima. Tumesema sahi hatutakubali tena kuchaguliwa chaguliwa vitu na hivi na hivi. Hii tumeshaamua. Na mimi saa ile kitu mimi nasema Rigathi Gachagua ndo huyu anaenda, ndo huyu alikuwa anaenda Mombasa. Sasa hii mnataka kuanza kutudanganya danganya, mnazungusha Rigathi Gachagua. Hiyo ni mchezo. Mimi nakwambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kaa ukijua saa hii umeshajua marafiki na umeshajua maadui. Ninafurahia maana mapema umefunguka macho. Ninafurahia maana mapema umeona mbele. Nilikuona juzi ulikuwa kwa mkutano ya Bahati.
Order, order, just a minute. Just a minute.